Katika siku hizi za karibuni kulizuka maneno ya kwamba Waafrika ni wale ambao hawajaendelea sana, ndio maana hawapendi USHOGA, wanafanya vitu gani. Lakini sisi tunajua kwa hakika kabisa kwamba maandiko matakatifu hayaruhusu hayo. Lakini ndugu zangu, wengine tunaweza kununuliwa hata kwa fedha kubadilisha msimamo wetu. Haidhuru tunachukua msimamo upi, tujue kwamba Bwana wetu Yesu Kristo anaposema usipofuata lile ninalolitaka huna ushirika na mimi. Hakuna ya nusu njia. Ni lazima tuwe tayari kumfuata Kristu au kumwambia kwa maneno ya wazi kabisa, mimi si mfuasi wako tena. Ni lazima tuwe tayari. Na hii ni katika vitu kama hivyo, lakini na mengine ya kawaida, ya kawaida kabisa. Mtoto anakuja nyumbani, baba, mimi nataka kwenda seminari. Unasema huna wazimu, unataka mimi nife bila kuona WAJUKUU? Vitu kama hivyo ni lazima kutambua kwamba Yesu anakwambia ama unakubaliana na lile ninalolisema juu yako ndani ya moyo wako, au nenda kule unakotaka kwenda. Na ukienda uende kweli, usianze kuzubaazubaa njiani. Kama unaondoka, ondoka kweli, huna ushirika nami. Ni katika vitu kama hivyo ambavyo tutadhihirisha kwa uhakika tuko upande gani